Unajua nywele yako inakutafsiri wewe, ndugu yangu Muislamu. Mtu anakuangalia namna ulivyoiweka nywele yako tu, anakujua ni mtu aina gani. Hata polisi akimpata mtu hajachana nywele, yuko na rasta, amenyoa kama jogoo, anajua huyu mtu ana matata huyu. Anamwambia kaa chini kwanza, kaa chini. Anajua wewe unaweza kuleta matatizo hapo. Ndio unaona wewe unapotaka kunyoa nywele, inatakana unyoe nywele aina tatu ya kunyoa. Kuna aina tatu ya kunyoa nywele ambayo dini yetu imefundisha. Kwanza unyoe nywele yote size moja, kama walivyofanya vijana, mashallah, wote wamenyoa size moja, mashallah. Pili, unyoe kipara yote. Unaruhusiwa kunyoa kipara wewe mwanamume, lakini si wanawake. Kisha ya tatu, ukitaka kunyoa nywele, iache nywele yako yote. Mtume alikuwa anaacha hanyoi mpaka inafika kwenye mabega yake hapo. Lakini hii naye itategemea nywele aina gani jamani, si nywele. Unajua mapambo ya mwanamke ni nywele yake bwana. Mungu ameilinda nywele ya mwanamke, bado yeye ni mdogo ndo anaanza kunyonya. Unajua mtoto anapofika siku 7 baada ya kuzaliwa ananyolewa nywele, lakini anayenyolewa nywele ni mtoto wa kiume, si wa kike. Wa kiume ndo ananyolewa nywele, lakini mtoto wa kike hanyolewi nywele. Mwenyezi Mungu ameilinda nywele yake, bado yeye ni mdogo sana, kwa sababu mapambo yake iko hapo. Lakini wanawake wengi wanaona haya ndio maendeleo. Jamani, maendeleo gani ya mwanamke kuwa kipara bwana? Hii ni kwa wanaume hii.